Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanasimamia vema watoto wao kupata elimu kwa mustakabali wa maisha yao na kuwa na uhakika wa wataalamu mbalimbali wa baadaye kwa manufaa ya taifa. Makamu wa Rais amesema hayo Julai 5 ya mwaka 2023 wakati aliposhiriki hafla ya kukabidhi madarasa matatu, ofisi mbili na samani katika shule ya Muyama iliyopo wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, madarasa yaliyokarabatiwa na Benki ya Biashara Tanzania TCB. Amesema serikali inaendelea na jitihada za kuboresha sekta ya elimu ikiwemo kuondoa ada kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita, kuongeza madarasa na shule ili kuwa na mazingira rafiki ya upatikanaji wa elimu.
Na waombeni sana sana, tupeleke watoto wetu shule na tuhakikishe wanakaa shuleni wanamaliza masomo. Wale wakubwa wakubwa wa ovyo ovyo wanaoharakisha harakisha kuoa watoto wadogo wakome. Acheni mabinti zetu waende shule wamalize. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndugu zangu, tusipofanya hivyo hamtapata madaktari, hamtapata hao akina Profesa Ndalichako. Kwa tufanye jitihada, najua uwezo tunao mkubwa Mwenyezi Mungu alitujalia. Kwa hiyo muache watoto wasome shule. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa kijasiri wa kuondoa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Tunafanya jitihada kuboresha madarasa, kuongeza shule, kuongeza walimu, ili hawa vijana taifa la kesho waende shule, tupate wataalamu, tupate viongozi. Rais ajaye aje atoke tena Muyama.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais ameahidi kuanzisha tuzo maalum zitakazoendana sambamba na zawadi kwa wanaofanya vizuri katika shule hiyo ya msingi ya Muyama, ambapo alipata elimu ya msingi mwaka 1968 hadi mwaka 1970 ili kuongeza ushindani na ari kwa walimu na wanafunzi wa shule hiyo.
Kuanzia mwaka huu kwenye shule hii niliyosoma, mwanafunzi bora atakayeshinda wengine wote kwa maksi zile, nitaanzisha tuzo, sijui mtaiita nini, mtaiita mnavyotaka nyinyi, lakini tutaanzisha tuzo. Mwanafunzi bora wa kwanza atapata tuzo shilingi milioni 1. Mwanafunzi wa kike bora naye atapata shilingi milioni 1. Na mwalimu ambaye somo lake watafaulu kuliko wengine wote naye atapata shilingi milioni 1.